Tusipopanga matumizi bora ya ardhi, mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru kule. Meru nadhani mnawafahamu Wameru. Hakuna mtu mwenye roho ngumu kama Wameru. Mtanisamee kama mko hapa. Meru anaweza kaamka nyumbani kwake akaagiza mawe tripu 10, akaenda kumwaga kwenye kiwanja ambacho hajui ni cha nani, kina hati hakina hati hajui. Kesho akaita mafundi wakaanza kujenga, anajenga nyumba mpaka anapaua, hajui kiwanja ni cha nani. Kesi ikienda mahakamani haelewi anajibu nini. Inakuja kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya unashindwa umsaidie nini. Mwisho wa siku unabaki kumshangaa, unamwambia Mmeru, ulikuwa unajenga hapa ni kwa nani? Kwa hiyo anakuwa ameingia hasara ambayo wala haina msingi wala haina kichwa wala miguu. Kwa hiyo tusipopanga matumizi haya, kwa sababu kwenye wafugaji hapa amesema Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mazingira, wafugaji hawa mara nyingi wako wakubwa sana. Wafugaji wakubwa wako makundi matatu: makundi ya Wasukuma, makundi ya Wamasai, makundi ya Wamang'ati. Na nataka niwaambie wala Wamasai sio wasumbufu. Wasumbufu kabisa wa kwanza kwenye nchi ni Wasukuma wenzangu. Kwanza Msukuma analima na anafuga. Ukipita kwenye misitu, ukiwa unapita ile Tabora ile, kuna msitu ule wa kuanzia Manyoni kwenda Tabora kupitia njia ya lami mpya hii. Unaweza ukadhani, Mheshimiwa Waziri fanya uchunguzi huko pia. Unaweza ukadhani lile ni poli, wala hakuna poli pale. Kama waliokuwa mpite njia, hakuna poli pale. Kule wamejaa Wasukuma watupu, Wasukuma wenzangu. Walichokifanya, wanakudanganya machoni uhisi lile ni poli. Ukiingia ndani mita 200 ni uwazi mkubwa, wamechoma mikaa, wamechoma mikaa, wamechoma mikaa. Ukienda na upande huu wanakupa mita 100 kwenda ndani 200, kuanzia hapo ni uwazi, wamekata miti yote. Lakini ukipita pale mita 100 kwa nje unaweza ukahisi ukasema Wasukuma hawa wako vizuri sasa kabisa, mama ule mara sana mara, lakini pale hakuna miti, wameshamaliza yote. Wakati huo wanalima na kufuga. Hilo ndo kundi nataka niwaambie, kundi hilo ndo kundi pasua kichwa. Na sisi wizara tumekubaliana, sisi hatutasimama kwenye, kwa sababu sisi wizara yetu ni wizara ya ng'ombe na samaki. Na mwaka huu mnaweza msituelewe sana wafugaji, lakini lazima tuwaambie ukweli kwamba sisi yawezekana ndio tukawa vyanzo vya migogoro inayoendelea.